Changamoto ingine ambayo tunaiona sisi wachimbaji wadogo ni kwa upande wa vibali vya vilipuzi. Kwa hiyo vibali vya vilipuzi ni kweli serikali imeweka utaratibu mzuri wa kutoa vibali, lakini gharama yake kwanza ni kubwa, ni shilingi 250,000 fomu, na pia lazima vikatolewe Dodoma, jambo ambalo kijana Mtanzania ambao ndo anajikwamua ili aweze kunufaika katika sekta hii ya madini inakuwa kazi kubwa, na wanaenda Dodoma wanakaa wiki mbili kwa ajili ya kufanyiwa mafunzo maalum ili waweze kupata hiyo vibali. Sasa kijana akitoka Itumbi akienda Dodoma anaingia gharama. Kwa mfano nauli tu ya kwenda ni karibia 100,000, na pale Dodoma lazima atakaa zaidi ya wiki mbili kwa ajili ya kusubiri afanyiwe mazoezi hayo, lakini pamoja na kupewa kibali. Kwa hiyo tungeomba serikali ipunguze zile bei za vibali, lakini pia kama itampendeza Mheshimiwa Waziri, vibali vitolewe kwa kanda au ikiwezekana kwa mkoa, ili hata sisi wachimbaji wadogo tuweze kupata unafuu wa kupata vijana ambao ni wataalamu na wapatikane kwa wingi kwa ajili ya kazi za ulipuzi katika migodi yetu. Kwa sababu sasa hivi changamoto ni kubwa sana, kumpata mtaalamu wa kilipuzi unaingia gharama kubwa, aidha kumtoa mkoa mwingine au katika kanda nyingine.
Sisi mkoa mzima wa Mbeya tumegawanya mikoa miwili ya kimadini, mkoa wa Chunya na mkoa wa Mbeya. Lengo letu ni kuwasogezea huduma wachimbaji wetu ili waweze kupata huduma. Sasa huduma za ugani ni pamoja na hizo za vilipuzi, vibali vya kusafirisha madini, vibali vya kununua vilipuzi na kadhalika. Na kama hilo haliko hivyo, basi nitatoa maelekezo tu kabisa madini vibali vianze kutoka kwenye kanda yetu ya huku bila kusubiri watu kwenda. Lakini lazima mfahamu vilipuzi ni vitu hatari, vinahitaji usimamizi wa karibu sana ili viweze kuwa salama kwa watu wengine ambao sio watumiaji, lakini na watu ambao wanakuwa wanatumia. Na si jambo kubwa, ni jambo ambalo tutalifanyia kazi. Kwa hiyo ni teknolojia mpya na ambayo tunafikiria sasa tutaanza kuiscale up, kuitoa hapa, tuanze majaribio maeneo tofauti tofauti kwa wachimbaji wetu waweze kuipokea. Wito wangu kwa wachimbaji wetu wa madini, hasa wachimbaji wadogo, ni kwamba mercury au zebaki ina madhara makubwa kwenye afya zao. Kwa hiyo ni muhimu sasa tuanze kuhama kwenda kwenye teknolojia hii. Kama mnavyofahamu, Tanzania ni wanachama wa mkataba wa Minamata ambao ni mkataba uliingiwa Japani wa kuzuia kabisa matumizi ya zebaki kwenye uchimbaji madini. Na ili tuweze sasa kuendelea na shughuli za uchimbaji lazima tuwe na teknolojia mbadala, na hicho ndio kimekuwa kilio cha watu. Hii ndio teknolojia mbadala ya kuwafanya watu waweze kupata dhahabu bila kutumia mercury. Tuwahakikishie wachimbaji wadogo, serikali tutalinda maslahi yao. Tujaribu teknolojia hii, tutaanza kwa majaribio maeneo haya na baadaye tutaendelea na maeneo mengine.
Tembelea, tumeona namna ambavyo uchimbaji wake umeweza kwenda na teknolojia ya kisasa ya sasa hivi. Tumeona teknolojia toka uchimbaji tayari wameshakwenda mbali zaidi, wana machimbo wenye mashimo ambayo yana mita zaidi ya 160, lakini teknolojia ambayo ya kwenda hii ya CIP tumeweza kuja kuiona hapa, na baadaye tumeenda process nyingine zote mpaka baadaye tumeweza kuchoma dhahabu, tumeweza kuona dhahabu. Na kubwa zaidi tunategemea kwamba teknolojia ambayo wanaitumia hapa waweze kuihamisha kupeleka kwa wachimbaji wetu ili nao waweze kunufaika. Hiki tumekisikia na tayari tumeshakifanyia kazi, nishaonana na Mheshimiwa Waziri, nishamueleza, lakini pia tumeweza kwenda wizarani kuonana na kamishna wa madini, na wao wameshaweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba sasa wameweza kutoa leseni kwa ajili ya wale madila ambao watakuwa wanauza vilipuzi hivi, na wameshasogea tayari kwa wilaya yetu ya Chunya. Tayari tumeshapata watu wawili ambao wameshapata leseni hiyo, na sasa tupo katika taratibu za wao kuweza kujenga maghala kwa ajili ya kuhifadhi hivi vilipuzi, lakini imeendelea tena kutolewa elimu namna ya kuweza kusafirisha vilipuzi hivi na namna bora zaidi ya kuweza kuvitumia.
Taratibu za vilipuzi kiukweli kwanza vinalindwa kisheria. Sasa walikuwa wana utaratibu wa kufanya kila mtu anavyojua. Sasa baada ya kuliona hilo, kwa sababu vimekuwa ni kwa wingi kulingana na shughuli za uchimbaji, tumewaita kwanza watu wanaoshughulika na kuangalia vilipuzi na mambo ya mazingira, walikuja kufanya semina hapa, lakini kinachofanyika sasa hivi ni kuwaletea zile huduma kwanza wazipate kwa karibu, lakini kuendelea kuwapa semina kila mara. Leo kuna maghala ya vilipuzi kama magazine, tunazo magazine karibia 4 sasa, na bado kuna watu wengine wametoa maombi mengi ya kupata hizi magazine. Tunachodhani ni Kuwasogezea hizi magazine ziweze kuenda katika maeneo yao ya uchimbaji. Maana mwanzo walikuwa wanazifuata mbali na vibali vilikuwa ni viko mbali. Lakini kwa sasa hivi tumeona kwanza tuwasogezee hiyo huduma ya vilipuzi jirani, ili hata kusafirisha vilipuzi hivi visiwe hatarishi. Kwa teknolojia kama na ninyi mlivyoona, tatizo ni kwamba Chunya ina wachimbaji wadogo wadogo au wachimbaji wa kati wanaweza kumudu mitambo ya namna hii ni wachache, lakini nilikuwa natamani sana inavyowezekana hao wachimbaji wadogo wadogo, kama ingewezekana wachukue ushauri, wajiunge katika kwenye group waweze kutengeneza sehemu ya uchinjuaji sehemu moja ambayo inakuwa haina athari na mazingira kama ambavyo tumeiona inafanyika hapa Apex. Kwa kweli ni teknolojia ambayo ni rafiki sana kwa mazingira. Teknolojia ambayo imekuwa inatumika kwa wachimbaji wengi wadogo wadogo ni hii ya kutumia mercury. Na ni kitu ambacho kwa kweli hakitumiki vizuri sana. Tunaweza kusema 100% haina athari, lakini kwa sababu tu ya uchanga wa uchimbaji na kwa sababu ni wengi, inakuwa ni ngumu sana wote kuwaweka kwenye teknolojia hii ya utumiaji wa shaking table. Maanake hapa tulichokiona kuna teknolojia inaitwa shaking table na Nelson concentrator. Hizi ni teknolojia za juu kidogo na ni nzuri, ingawa zina gharama kidogo. Kwa hiyo kwa hilo tungetamani wachimbaji wetu wachimbe na wachenjue bila kutumia mercury. Lakini kulingana na teknolojia iliyopo ni gari kidogo, ningewaomba wachimbaji ikiwezekana angalau hata hii mitambo waimiliki kwa makundi.
Uchenjuaji inatumia maji peke yake, kwa kuanzia kusaga mawe mpaka kuya concentrate tunatumia maji tu. Ambacho kinafanyika baada ya kuconcentrate mpaka unapata hiyo makinikia, tunahakikisha kwamba umefanya concentration kubwa ambayo inafanyika kwa kupembua tu kama wakina mama wanapembua mchele, ili ubaki na concentration kubwa ya gold. Unavobaki na concentration kubwa ya gold kwenye hiyo makinikia au concentrate, na hii ni chemical ambayo haina madhara kwa environment, na ndio maana tuliamua kuitumia hiyo badala ya kutumia mercury. Lakini vile vile ukitumia borax method ambayo tunaitumia, recovery ambayo unaipata ni kubwa zaidi kuliko kutumia mercury. Kwa si tu kwamba unakuwa umeokoa mazingira, lakini hata recovery ambayo unapata ni kubwa zaidi. Kwa ndio maana sisi tukaamua kutumia teknolojia hiyo ambayo haina madhara kwa environment, lakini na recovery ni kubwa zaidi kutumia mercury.
Abasi Mitumba, mabingwa wauzaji wa vitu used kutoka Australia, wamedondosha mzigo mpya wa vitu vyote vya ndani, full furnitures, vifaa vyote vya umeme kama TV sets, laptops, sound systems, smart TV, furnitures, vitabu, vifaa vya mazoezi, vyombo vya nyumbani, taa za mezani na pembeni ya vitanda, picha za ukutani, baiskeli, midoli ya watoto na vitu vya kuchezea vya watoto. Tunapatikana Sinza Afrika Sana kama unaelekea Bamaga, au tupigie kupitia 0657 391 480 au Instagram @AbasiMitumba. Abasi Mitumba, kila kitu kipo.